Penda kusisitiza, ikiwa chombo kama hicho mtu ataamua kubadilisha wale watu waliokuwa ndani, basi ni vyema kufika maeneo husika kwa ajili ya kusema mimi sasa hivi watu fulani hawa wameondoka, au mtu fulani labda amefariki, sasa hivi nimemuongeza mtu fulani. Kwa hiyo hiyo nimemaliza kwa chombo chetu cha mizigo ambayo inatakiwa kiwe na nahodha, kiwe na yule kama kina engine ndani na mtu wa engine, pamoja na hao abaharia wake wote wawekewe utaratibu maalum. Tukija kwa vyombo vyetu vya uvuvi, vyombo vya uvuvi kusema la kweli wengi hamjaja kujisajili katika hizi taasisi zetu. Na hapa natupia macho, sidhani kama captain ile ni ndo namba yenu. Unaona vyombo vingi vimeandikwa kama Tanga tu. Kwa hiyo vyombo vinatakiwa vya uvuvi vyote kabla ya kwenda kupata leseni za kuvulia. Kule hawatoi usajili, wanatoa nini? Leseni. Lakini tulionekana kuwa hapa pana gap, na ndio maana zikaundwa hizi taasisi zetu na ndo zinasajili vyombo vyote vya majini. Kwa hiyo nakuombeni sana, vyombo vyenu ambavyo mlikuwa hamjasajili vizuri, muende mkasajili ili wamiliki mpate haki ambazo zinaonesha hichi chombo mimi ni cha nani, ni cha kwangu, na zile hati zinazoweza kuwasaidia kwa ajili ya kupata hata mahitaji mengine.
Baada ya ujenzi wa chombo chako na kununua vifaa, kabla ya kufanya kitu chochote hujamuita afisa uvuvi, unatakiwa uite afisa wa mamlaka ya TASAC. Kisheria TASAC ndio chombo cha kwanza kinatakiwa kupasisha chombo chako kwamba kinaruhusiwa kufanya kazi ya majini. Sijui kama tunaelewana hapo, maanake wengi hapa tunaenda kinyume. Unaanza kwa afisa uvuvi, alafu mimi ndio mpaka tukimbizane ndio unakuja kwangu. Sasa mimi sheria inaniambia kwamba tukikimbizana kunakuwa kuna faini, maanake unakuwa umevunja sheria. Unatakiwa baada ya chombo chako umetengeneza, umeshaweka, umenunua vifaa vyako, unatakiwa uniite mimi kwanza. Mimi nikisharidhika kwamba chombo chako kimetengenezwa vizuri, kinaweza kikafanya kazi majini, basi unaenda kwa afisa uvuvi, unamwambia mimi chombo changu kimeshapasishwa na mamlaka husika, certificate yangu ni hii, naomba nikafanye kazi ya uvuvi.
Yetu sisi wavuvi na wenye vyombo hapa Kipumbwi hakuna mnara wa kutuongoza. Kwa hiyo tunachokiomba kule juu Sakura kule kuna mnara kule, tunaomba tuwekwe taa ya kutuongoza hapa, kwa sababu tunapotea kila siku.
Sasa kama msemaji alivyo, sheria zinawekwa kweli, sheria nyingine tunajua zinakotiwa kutoka mataifa ambayo yashaendelea. Mvushaji mdogo hapa au mfanyabiashara mvuvi mdogo sio sawa sawa mvuvi hapa na Waingereza. Utaja mvuvi wa Uingereza mdogo na hapa utaona picha ziko tofauti. Kwa hiyo tuwe na imani na sisi katika ule utendaji wetu. Labda tunakutana kwa vile afisa TASAC kwa sababu upo siku zote. Leo umekuja kumkuta sura siro, kesho mara ya pili tujaribu kuonya nje ya utaratibu ule wa sheria moja kwa moja, kwa sababu kinikuta tu kwamba nina makosa. Kwanza nawapongezeni kwa kuja leo kama hivi kutoa hii elimu, lakini mwanzo pia ilikuwa hakuna hata hizo life jacket tunazungumza, lakini sasa kuna viduka ukipanda hapo juu unakuta zipo, ni kwamba watu tayari wanaendelea kwenda.